Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Darasa yetu nyingine katika muda huu itakuwa ni darasa ya hadithi, na insha Allah taala tutatumia risala hii Matnul Arba'in an-Nawawiyya. Ni hii matni ya hadithi 40 ambazo amezikusanya al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kitabu hichi Al-Arba'un An-Nawawiyya, tukianza maelezo yake kwa ufupi, ni kitabu ambacho kimekusanya hadithi 42. Kina hadithi 42, lakini kimeitwa Al-Arba'un An-Nawawiyya, hadithi 40 za Imamu An-Nawawi. Vipi 40 wakati ziko 42? Jambo hili kwenye utaratibu wa Waarabu linakubalika. Unapoyafunga makumi basi hakuna ubaya kama itazidi namba 1, 2, 3 mpaka 5. Haitodhuru namba hiyo iliyozidi kwa kulitaja hilo 10. Na wanafanya hivi Waarabu tajawuzan, tasamuhan, ni mambo ambayo wanayasamehe katika hesabu wala hawayapatilizi. Kwa hivyo inaitwa Al-Arba'una An-Nawawiyya kitabu hiki Al-Arba'una An-Nawawiyya, lakini hasa hadithi zake ziko ngapi? Ziko ngapi? Ziko 42. Sasa hiyo ziada ya hadithi mbili haina madhara, kwamba kitabu kitaendelea kuwa ni kitabu cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi. Na hadithi ambazo zimekusanywa ndani ya kitabu hiki ni ahadith adhima, ni hadithi kubwa sana. Wa hiya al-kulliyat allati tandariju tahtaha ahkamun kathira, ni hadithi kuu, hadithi za jumla, hadithi ambazo chini yake panaingia hukumu nyingi sana. Au wengine wanasema hadithi hizi 40 zinaitwa jawami'ul kalim, ni hadithi ambazo zimebeba ujumla katika maneno. Maneno yake ni mafupi, lakini masaili yake ni mengi. Amezikhitari al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala hadithi hizi kwa malengo maalum. Hizi hadithi huzingatiwa ni misingi katika ahkamu za dini. Pana mambo mengi sana yanafundishwa na yanabainishwa chini ya hadithi hizi 40. Na wanasema asili ya kitabu hichi ni al-Imam Ibn Salah Abu Amr Ash-Shahrazuri rahimahullahu ta'ala. Yeye aliandika hadithi ambazo zimekusanya misingi mikuu, al-kulliyat, misingi ambayo chini yake panaingia vitu vingi. Alifanikiwa kuandika rahimahullahu ta'ala al-Imam Ibn Salah Ash-Shahrazuri, aliandika hadithi 26. Hakuzikamilisha. Akaja baada yake al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akaongezea hadithi 16, ndio zikawa hadithi hizi 42 ziitwazo al-Arba'una an-Nawawiyya. Sawa sawa, eh? Al-Imam Ibn Salah yeye ndo alianza kuziandika. Aliandika hadithi ngapi? 26. Ngapi? 26. Kisha akaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akajazia hadithi 16. 26 jumlisha 16 ni ngapi? 42. Ndio hizi zilizokusanywa ndani ya kitabu hicho Al-Arba'un an-Nawawiyya. Na haya ameeleza Maali Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ibn Muhammad Ibn Ibrahim Ali Sheikh kwenye sharhi yake nzuri sana ya Al-Arba'in an-Nawawiyya, akitoa historia ya kitabu hiki. Lakini alikuja baadaye pia Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, naye akaongezea hadithi 8, zikawa jumla ni hadithi 50. Akaandika sharhi kwenye kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Akaandika sharhi ya hizi hadithi 42 akazisherehesha, alafu na yeye akaongezea hadithi 8 pia akazisherehesha hizo hadithi 8, jumla zikawa hadithi ngapi? 50. Na ndio maana baadhi ya vitabu, baadhi ya matni hizi Al-Arba'un an-Nawawiyya utaona zina hadithi 50. Maana yake hapo pana hadithi 42 za nani hizo? Za Al-Imam an-Nawawi, sawa eh? Alafu pana hadithi 8 za Ibn Rajab Al-Hanbali. Ibn Rajab Al-Hanbali naye aliongezea hadithi 8 zikawa 50. Lakini ukiambiwa ufafanue sasa hizi hadithi 50 zimekujaje, utaanza hadithi 26 alizikusanya al-Imam Ibn Salah rahimahullahu ta'ala, Abu Amr. Akaja al-Imam an-Nawawi akaongezea hadithi ngapi? 16 rahimahullahu ta'ala, zikawa 42. Kisha akaja al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali akaongezea ngapi? 8, zikawa ngapi? Zikawa ni hadithi 50. Haya ni maelezo mafupi kuhusu kitabu hiki. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki, ni imam min a'immati al-Islam. Wanamtaja al-Imam an-Nawawi wakisema kwamba huwa al-imamu al-muhaddithu al-faqihu al-lughawi min abrazi fuqaha ash-Shafi'iyya. Jina lake ni Abu Zakaria Yahya ibn Sharafuddin ibn Murri ibn Murri ibn Hasan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Jum'a ibn Hizam An-Nawawi, na pia hutamkwa An-Nawawi rahimahullahu ta'ala Ash-Shafi'i. Wanasema kwamba amezaliwa rahimahullahu ta'ala mnamo mwaka 631 Hijiria, ambapo ni sawa sawa na mwaka 1233 Miladia, na akafariki rahimahullahu ta'ala mwaka 676 Hijiria. Amezaliwa 631, amefariki 676, ambapo ni sawa sawa na mwaka 1277 Miladia. Allahu almusta'an. Amefariki na umri mdogo sana, takriban miaka 44, hajafika 45 rahimahullahu ta'ala. Lakini taraka turathan adhiman lilislam, lakini ameacha hazina kubwa sana ya Uislamu. Ukiangalia vitabu alivyoandika, vitabu alivyovisherehesha katika ilmu ya hadithi, katika alfiqhi, ilmu ya tarikh na ilmu za lugha na ilmu zingine mbalimbali, ameacha hazina kubwa ya kiilmu. Lakini alipewa miaka 40 tu, 40 na kitu, miaka ambayo ndio wanayo watu wengi hivi sasa. Watu wengi washafika miaka hiyo au wamempita pia al-Imam an-Nawawi. Lakini maal asaf, achilia mbali kuusoma Uislamu na kuusomesha na kuutungia vitabu, hata kutekeleza hiyo dini tu bado hatuwezi, na miaka yetu 40 hii kusimamia ibada zetu kisawa sawa na kuifuata dini yetu kama inavyotaka pia hatujaliweza, na tayari tumeshapiga 40, wengine wamepita na wengine wanakaribia wanakuja. Tunacheza na umri wetu sisi. Angalia hawa wanawachuoni, miaka 40 tuna ushehe, amefanya kazi kubwa ya ilmu, ana vitabu vikubwa vikubwa.
Mfano kitabu Al-Minhaj sharhu Sahih Muslim Ibn Hajjaj, amesherehesha Sahih Muslim, kitabu adhim, lakini kitabu chake cha fiqhi Minhaj at-Talibin ala al-fiqh ala madhhab ash-Shafi'i, kitabu adhim. Ar-Rawda katika vitabu vyake, Riyadh Salihin maarufu sana kitabu chake. Haya, Al-Arba'un an-Nawawiyya matni hii mashuhuri, na vitabu vingi alivyokuwa navyo Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, imamun adhim. Itatosha hiyo tarjama fupi. Haya, fungua kitabu chako, kuna utangulizi kauweka hapo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, huo tutauacha. Kwa haya tuliyosema ya historia yake itatosheleza. Kuna hadithi ya kwanza kabisa, al-hadithu al-awwal. Umeiona hujaiona? Tutaanza na hadithi hiyo kwa darasa yetu ya leo, kama kuifungua darasa. Qala rahimahullahu ta'ala, alhadithu alawwal, na hii mnaijua sana hii, lakini pia tuisome kwa wale ambao wana uzito wa kusoma. Itikieni, bismillahir rahmanir rahim. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Tamka hapo, mbona una meza? Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, an-Nawawi rahimahullah, الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها لدنيا يصيبها، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين، رواه إمام المحدثين. Asli yake ni imama ay imaman. Rawahu imam almuhaddithin Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah ibn Bardizbah al-Bukhari wa Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj, Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim ibn Muslim al-Qushayri an-Naysaburi. Ya amesema radhiyallahu anhuma fi sahihayhima, fi sahihayhima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa, asahhu al-kutub al-musannafa.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameanza na hadithi ya kwanza, alhadithu al-awwal an amiri al-mu'minin, kutoka kwa kiongozi wa waumini Abi Hafs, baba yake na Hafs, na hii ndiyo kunia yake. Na hiyo Amir al-Mu'minin ni lakabu aliyopewa kwa sababu ya uongozi wake, kwani huyo ni khalifa wa pili katika makhalifa wale wanne wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ulifuatia utawala wa Umar. Kwa hivyo an amiri almu'minin, kutoka kwa kiongozi wa waumini Abi Hafsin, ambaye ni Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, jina lake ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu al-Faruq. Qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat. Hadithi hii ni aslun adhim min usuli lislam, ni msingi huu mkubwa katika misingi ya Uislamu. Bali wanasema ahlul ilm, thalathatu ahadith qama alaiha alislamu, pana hadithi tatu hizo Uislamu ndio umesimama juu yake. Thalathatu ahadith, pana hadithi tatu hizo qama alaiha alislamu, umesimama juu ya hadithi hizo Uislamu. Thalathatu ahadith qama alaiha alislam, minha, miongoni mwa hizo hadithi wanasema ni hadithi hii ya Umar, innamal a'malu binniyat. Lakini nyingine wanaitaja ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Msingi wa pili huo. Na hadithi ya tatu ni hadithi ya Nu'man ibn Bashir, innal halala bayinun wa innal harama bayinun. Na haya yote, hadithi zote hizi zitakuja katika kitabu hiki, lakini hizi ni hadithi misingi, hadithun adhim, wa hiya qaida adhima min qawaid alislam. Na hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Anasema Umar amemsikia Mtume akisema, sasa andika hii tarjama yetu innamal a'malu, haikasi vinginevyo matendo. Innamal a'malu, hakika si vinginevyo matendo. Binniyati, yanazingatiwa kwa sababu ya nia zake, ay biniyatiha. Innamal a'malu, hakika si vinginevyo matendo. Binniyati, yanazingatiwa kwa sababu ya nia yake, ay mu'tabaratun bisababi niyatiha sahhan au sihhatan wa butlana, sihhatan wa butlana, matendo yanazingatiwa kwa sababu ya nia zake, kule kusihi kwake hayo matendo au kubatilika, inategemea na nia yako. Ikiwa una nia ya kheri, basi matendo hayo yatakubalika na yatazingatiwa, lakini ikiwa nia yako ni mbaya, basi itakuwa hivyo hivyo, hayo matendo yako pia yatazingatiwa ni mabaya. Innamal a'malu, haikasi vinginevyo matendo, binniyati, yanazingatiwa kwa sababu ya nia zake. Albau huna bau sababiyya, watu wa lugha wanasema hiyo bee hapo ni bee ya sababu. Hayo tuyaache hayo, yatakuja huko mbele mkikomaa komaa insha Allahu taala. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'in, atalipwa kila mtu. Wa innama, Na hakika si vinginevyo, likulli mri'in, atalipwa kila mtu, ma nawa, kwa yule ambalo amenuia. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'in ma nawa, atalipwa kila mtu kwa lile ambalo amenuia. In khairan fa khair wa in sharran fa shar, ikiwa umenuia kheri utayapata malipo ya kheri inda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa umenuia shari basi hivyo hivyo utalipwa kwa shari yako. Baada ya kutaja nia kwamba nia ndizo ambazo zinatofautisha matendo, lakini pia akataja ujira kwamba vile vile nia ndiyo sababu ya malipo. Malipo mazuri ni kwa nia nzuri na malipo mabaya ni kwa nia mbaya. Umeelewa hapo eh? Kisha nasema faman kanat hijratuhu, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake. Faman kanat hijratuhu, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake, ila Allahi wa rasulihi, ni kumwendea Allah na mtume wake. Ila Allahi wa rasulihi, ni kumwendea Allah na mtume wake. Fahijratuhu, basi kuhama kwake. Fahijratuhu, basi kuhama kwake, ila Allahi wa rasulihi, ni kwa kumwendea Allah na mtume wake. Ila Allahi wa rasulihi, ni kwa kumwendea Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake. Waman kanat hijratuhu, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake, lidunia, ni kwa ajili ya dunia. Lidunia, ni kwa ajili ya dunia. Yusibuha, aipate dunia hiyo. Yusibuha, aipate dunia hiyo. Au imraatin, au ni kwa ajili ya mwanamke. Au imraatin, au ni kwa ajili ya mwanamke. Yankihuha, amuoe mwanamke huyo. Yankihuha, amuoe mwanamke huyo. Fahijratuhu, basi kuhama kwake, ila ma hajara ilaihi, ni kuliendea ambalo amehama kulifuata. Ila ma hajara ilaihi, ni kuliendea ambalo amehama kulifuata, atazingatiwa hivyo hivyo. Anasema Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, rawahu imam almuhaddithin. Wapi? Fahijratuhu, basi kuhama kwake, ila ma hajara ilaihi, ni kuliendea ambalo amehama kulifuata. Fahijratuhu, basi kuhama kwake, ila ma hajara ilaihi, ni kuliendea ambalo amehama kulifuata. Hakadha rawahu, ameipokea hadithi hiyo imama, maimamu wawili, kwa maana anakusudia imaman. Wa hudhifat nunu lilidafa, imefutwa nuni hapo kwa ajili ya idafa, lakini asili yake ni muthanna. Imamani, nuni imefutwa kwa ajili ya kuidhifishwa. Rawahu imama almuhaddithin, wameipokea hadithi hiyo maimamu wawili wa watu wa hadithi, akawataja, anawakusudia Bukhari na Muslim. Abu Abdillahi, na huyo ni wa kwanza. Wa kwanza ni Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari, huyo ni imamu wa kwanza. Na mwingine wa Abul Husain, na Abul Husain Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi An-Naisaburi rahmatullahi ta'ala alayhima. Wameipokea hadithi hiyo maimamu wawili wa watu wa hadithi. Wapi? Fi sahihaihima, katika sahihi mbili za watu hao. Fi sahihaihima, katika sahihi mbili za watu hao, hao maimamu wawili hao. Fi sahihaihima, katika sahihi mbili za watu hao. Alladhaini, sahihi mbili ambazo, alladhaini, sahihi mbili ambazo, huma, nazo sahihi mbili hizo. Wengine husema huma, nazo mbili hizo ni sawa. Asahhul kutubil musannafa, ndiyo vitabu sahihi zaidi vilivyotungwa. Kuna takdim na taakhir, lakini tafsiri hii ndio tafsiri ya maana. Asahhul kutubil musannafa, ndiyo vitabu sahihi zaidi vilivyotungwa. Huma, viwili hivyo, asahhul kutubil musannafa, ndiyo vitabu sahihi zaidi vilivyotungwa. Yani hakuna baada ya Qur'ani vitabu vilivyokuwa sahihi zaidi katika Uislamu kuliko Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hadithi hii wengi mnaijua, lakini hadithi hii inazungumzia kuyatakasa matendo kwa nia zake, na wanataja baadhi ya ahlul ilm kwamba hadithi hii ina sababu ya kutajwa, na wengine wanaona kwamba ni hadithi ya jumla imekuja kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala si kwamba kuna sababu wurud, sababu au kuna kisa cha kutajwa hadithi hii, bali wanaona baadhi ya ahlul ilm ni mafundisho am ameyaleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na mambo ya nia na malipo ambayo wanastahiki watu kulipwa. Lakini wengine wanasema hadithi hii ina kisa. Alimamu Tabarani amekitaja kwamba miongoni mwa sababu au mwa kisa cha kutajwa hadithi hii ni yule bwana Muhajiru Ummi Qais, ni yule bwana ambaye alifahamika kwa jina la aliyehama kutoka Maka kuhamia Madina kwa ajili ya Ummu Qais, kwa ajili ya mwanamke aliyempenda. Ummu Qais ni mwanamke aliyekuwa mwenyeji wa Maka, lakini baada ya kusilimu mwanamke huyu akahamia Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kuna bwana alikuwa akimpenda sana toka Maka. Alipoambiwa mwanamke yule amesilimu na amehamia Madina, na yeye akafunga safari mguu mosi mguu pili akaenda Madina akimfuata habibti wake huyu, mpaka akaitwa Muhajiru Ummi Qais. Alienda kwa ajili ya muoe. Pana baadhi ya ahlul ilm wanayataja haya, hata Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh amelitaja hili, lakini kauli yenye nguvu zaidi, haya ni mafundisho ya ujumla aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo matendo yanazingatiwa kwa nia, na nia ndio ambayo inayatofautisha mambo. Wallah, nia ina nafasi kubwa sana katika matendo yetu, na nia ndio ambayo inayatofautisha matendo yetu, kwamba hili ninalolifanya hapa ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya watu. Ambacho kitatofautisha ni nia. Lakini mwenye kukutazama anaweza kukuona unafanya tu, lakini wewe mwenyewe ndio unajua hapa niko kwa ajili ya Allah au hapa niko kwa ajili ya media, wanahabari wanione. Nia inabagua jambo hilo. Lakini hata katika hizi ibada na daraja zake, kwamba hapa ninaswali faradhi mathalan na hapa ninaswali sunna, kitofautishi ni nia. Ulisimama ukaswali faradhi, baada ya kutoa salamu umesimama tena, alafu mtu anakuona unafanya matendo yale yale, umesimama, unarukuu, unafanya i'tidali, unasujudu kama ulivyofanya kwenye faradhi, Lakini inaambiwa hii ni sala hii hapa sasa ninaswali sunna. Ni kitu gani kimetofautisha baina ya kwamba hii ni swala ya faradhi na hii ni ya sunna? Nia. Bali nia ina nafasi kubwa sana kwenye kusihi haya matendo yetu na kutokusihi, lakini pia malipo yetu yataambatana na nia zetu. Sasa Mtume alayhi salam baada ya kuyataja haya kwa ujumla, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, ametoa mafundisho haya bil ijmal, kisha akaleta ufafanuzi. Maneno yaliyofuata hapa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi ila akhirih, wanasema ulama hadha tafsilun ba'da al-ijmal, huu ni ufafanuzi sasa baada ya ujumla. Mtume alayhi salam anataja athari ya nia katika matendo yetu, kiasi ambacho hata yule mwenye kuhama kutoka katika mji wake na kwenda katika mji mwingine, hiyo hijira yake hiyo malipo yake yatatokana na nia yake. Ikiwa amehama yeye kutoka mji wake kwenda mji mwingine, mathalan wale almuhajirun waliohama kutoka Makka kwenda Madina, ikiwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, wanasema ulama, alhijratu ila Allah, kuhama kumwendea Allah, ay bil ikhlasi lahu fil ibada, maana yake ni kwa kumfanyia ikhlas, kwa kumtakasia ibada. Hiyo ndio maana ya kuhama kwa ajili ya Allah au kumwendea Allah. Kadhalika alhijratu ila rasulihi, ama kuhama kumwendea mtume wake, wanasema maana yake ni bimutabaatihi waliktidai bihi watamassuki bisunnatihi, kumfuata mtume kwa maana yake ni kwa kumwiga na kuziandama sunna zake, ndiyo maana yake. Sasa aliyehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi malipo yake yatakuwa ni kwa ajili kwa mujibu wa hiyo nia, basi kuhama kwake kutazingatiwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, kwa maana ujira wake utathubutu kwa sababu ya nia hii nzuri. Lakini pia mtu mwingine ambaye amehama kwa malengo mengine tu, ni mfanyabiashara. Watu wanahama kwa ajili ya dini, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanamkimbilia Allah, wakahifadhi dini yao, wakastirike na Uislamu wao. Na kuna mwingine naye anatumia fursa hiyo hiyo kuona hapa pana fursa, hapa mbona watu wengi sana wanahama, mambo yako huko, naye akahama mbio mbio, kumbe ni kwa ajili ya biashara zake. Ameona kuna soko, kuna wateja. Kuna mtu anahama kwa ajili ya dunia, biashara, na mwingine akahamishwa na mwanamke. Mwanamke anayemtaka amehama na anamwambia ukitaka njoo huku, mimi huko sirudi bwana, maisha yangu ni huku. Ah, kidume kinapanda gari bwana huyo, si ndio eh? Sasa huyu atalipwa kwa mujibu wa hiyo nia yake, atabakia na hayo mambo ya kilimwengu hayo hayo. Kama ni biashara, haya, atabaki na biashara zake. Kama ni mke, atabaki na mke wake, kwa sababu ndiyo sababu iliyomuhamisha na ndiyo nia yake. Hadithun adhim. Ndio wanasema ahlul ilm, la tuhsabu al-a'malu shar'iyya illa bin-niyya, amali za kisheria haziwezi kuchumwa bwana isipokuwa ni kwa nia. Na nia mahala pake ni wapi? Katika moyo. Mahalluha alqalb, mahala pake ni moyoni, na wala nia haitamkwi. Ukishatamka sasa yale ni matamshi, ile siyo nia tena. An-niyya min a'mali alqulub, nia ni katika matendo ya nyoyo. Lakini katika baadhi ya ibada nia inaweza ikatamkwa, lakini lazima ianzie moyoni. Mfano mahujaji au mu'tamirin, watu wenye kufanya haji au wenye kufanya umra, anatamka akihirimia akisema labbaika hajjan au labbaika allahumma umratan, lakini Maneno hayo yameanzia katika moyo wake, na wanasema huku ni kuhirimia kama vile mwenye kuswali anavyohirimia swala yake kwa kusema Allahu Akbar, lakini tayari nia yake iko moyoni kwamba nimekuja hapa msikitini kwa ajili ya kuswali salatu dhuhur. Kwa hiyo pakishakimiwa na watu wakisimama katika safu, imamu akisema Allahu Akbar na yeye atasema Allahu Akbar, kwa sababu nia yake tayari iko moyoni, nini amefuata msikitini, wala haina haja ya kuanza kutamka nawaitu usalli fardha salati dhuhr ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar. Na mwingine anarudia mara mbili mbili, kwa sababu nia wakati mwingine inakataa, kila akiifunga inakataa, basi anaweza karudia mara mbili mbili hapo, ukamsikia astaghfirullah astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, nawaitu, anarudia tena. Shaitani anawachezea wazushi, haina sababu. Sasa wewe unakuja kusema katika swafu nawaitu usalli fardhu salati dhuhur, wakati umesikia adhana ya dhuhuri, ulikuwa nyumbani kwako mathalan, ukatoka wewe nyumbani ukatawadha kwanza. Kuna watu wanatawadha nyumbani kwake, akatawadha alafu akatembea mguu mosi mguu pili mpaka akaingia msikitini. Alipofika msikitini akaswali sunna, alipomaliza akakaa akasubiria muadhini akakim swala, imamu akapita akasema Allahu Akbar. Eti sasa ndo anatafuta nia, alikuwa hajui kafuata nini, mpaka pale anasimama kwenye swafu ndio sasa anaitafuta nia. Kadhib, nia iko moyoni. Na ndio maana sisi katika mambo yetu pia tunaweka nia zetu katika nyoyo, wala hatuzitamki. Ukitamka haya ni matamshi. Mfano mwanamke unatoka nyumbani na kwenda zako sokoni mathalan, tayari ushapanga wewe katika akili yako na ndani ya moyo wako, leo nimekusudia kununua hiki, nitanunua hiki na nitanunua hiki. Basi tayari ni nia hiyo. Ukifika utafanya tu, wala una haja ya kutamka. Sasa katika dini ndio kabisa nia mahala pake ni wapi? Ha? Moyoni. Basi tatosha leo, wakati wetu umekwenda sana. Tumefungua darasa yetu insha Allah taala, wa nasalullah at-tawfiq was-sadad. Tunamwomba Allah atupe tawfik na atusaidie sisi katika jambo hili, na nyinyi mjibidiishe katika kufuatilia darasa hizi, mje kusoma na mfanye murajaa, na insha Allah taala hichi ambacho nimekisomesha kesho, kabla sijaanza kingine nitakiuliza. Wanawake wanalalamika, huu muda itakuwaje? Kuna darasa ya mchana pia na huu, mashaki wataangalia, lakini wewe chukulia hii ni darasa maalumu, ina malengo yake. Wengine wafanya biashara muda huu mtihani biashara, naona kazi hiyo. Haya, wengine wanaona ndio sawa, ndio vizuri, hapa tumepata muda mzuri. Haya, basi tutaanza inshallah na wiki hii, alafu tutayapima mambo, tukiona kuna maslahi labda darasa hizi kubadilishwa wakati wake tutaona, au tutaendelea kuzigawa darasa hizi, kwa maana baadhi zitasomeshwa asubuhi, kwa mwenye nafasi ya asubuhi atakuja asubuhi, na zile za mchana zitaendelea mchana, kwa mwenye nafasi ya mchana aje mchana, au tofauti na hapo tutawaambia insha Allah. Bihadha alqadri kifaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Leo nimeongeza wakati kwa sababu ni darasa ya kwanza, lakini nitajitahidi sana kumaliza darasa hizi kabla ya saa 6. Tutakuwa tunasoma kidogo kidogo ili tusiwachoshe, na biidhnillah muweze kuwahi majukumu mengine. Barakallahu fikun wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya sasa, safari ondokeni sasa, msiseme nimewachelewesha hapa.